Serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imesema itagharamikia shughuli zote za mazishi, matibabu pamoja na vitu vingine vyovyote vitakavyohitajika kwa waliopata ajali katika eneo la Kibaoni Ngaramtoni Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023, ambapo watu takriban 25 walifariki katika ajali hiyo.
Rais wetu kila wakati anapiga kujua maendeleo ya majeruhi, lakini maendeleo yenu nyie ambao mmepata haya majanga. Kwa hiyo sisi tunachosema tuwahakikishie kwamba kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, wapo madaktari wetu hapa tayari sasa wanafanya kazi kuhakikisha chochote mnachotaka zifanyike kwa wale ambao mmepoteza ndugu. Madaktari wetu wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha mnapata huduma zote ambazo mna. Na nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kusimamia. Lakini pia niwahakikishie Watanzania, lakini nyie mlioko hapa, wenzetu waliojeruhiwa mle ndani watapata huduma vizuri kabisa. Na mpaka sasa ni mmoja tu anaonyesha anahitaji kufanyiwa rufaa, na huyo mmoja tutahakikisha popote anakohitajika, rais wetu ameshaelekeza, popote ambayo kuna huduma ambayo itaokoa maisha yake atapelekwa kwa gharama za serikali. Sawa jamani? Na watatibiwa. Kwa hiyo muende mkirelax kwamba wenzenu ambao ni majeruhi wako mikono salama, lakini huduma zingine zitafanywa vizuri. Na tumshukuru mkuu wa mkoa na timu yake. Kwa kweli tunakushukuru, sisi tumekuja wewe na timu yako, kwa maana ya wakuu wako wa wilaya, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, lakini mkuu wa wilaya ya Arumeru na wengine na timu yako. Sisi tumeridhika sana mlivyohendo tatizo hili toka linapotokea. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa na timu yako. Kwa hiyo sisi tunachosema, nyie relaxini, kazi itafanyika. Poleni sana, poleni sana, poleni sana ndugu zangu, msiogope. Na mjue tu kwamba leo wamekuwa ni mmoja tu anayehitaji rufaa, lakini wengine wote wanatibiwa hapa hapa kwenu kwenye mkoa wenu. Haijatokea kwa bahati mbaya, imetokea kwa sababu rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye hospitali zetu za mikoa. Amewekeza vifaa vinavyohitajika, CT scan na vifaa teknolojia nyingi zinazohitajika.
Wale ambao wako tayari kuchukua miili na kiimani na maelekezo ya familia wangependa kuchukua miili yao kwenda kuihifadhi kwa taratibu zao, basi tutafanya hivyo. Na kama serikali kwa sasa tutatoa kiasi cha milioni 1 kwa kila mwili wa marehemu ili kwa haraka kusaidia familia, kwa sababu jambo hili halikuwa na matayarisho, na msiba ndio siri kubwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba tunajua familia zetu. Mchango huu wa serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wala sio kwamba inaziba pengo la ndugu zetu tuliowapoteza, ila serikali imesema kwa sababu ni wananchi wake na tunajua hali zetu, ili tuweze kurahisisha kuchangia kwenye kuwahifadhi ndugu zetu kwa heshima inayostahili. Na kwa wale ambao watahitaji huduma ya jeneza, serikali tutatoa jeneza. Kwa hiyo kwa haraka, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kama uongozi wa mkoa tuliona hilo tuwajibike nalo ili kupunguza mzigo. Inawezekana isiwe imesaidia kiasi hicho, lakini kwa haraka ili kusaidia kurahisisha kuwahifadhi ndugu zetu. Kwa mpaka sasa tumepata familia moja yenye ndugu watatu ambao muda si mrefu, ndani ya saa 1 madaktari wametuhakikishia watakabidhi miili. Lakini kuna ndugu wenzetu wanaopeleka mwili Tanga alfajiri kesho, nao mwili wao utakuwa tayari, tukisubiri wengine ambao watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuchukua miili na kuihifadhi.
Gladness Koero, SQF TV.